Asante kwa ajili ya jioni hii ya leo ambayo umetukusanya katika nyumba hii Ikulu ya Dar es Salaam kwa ajili ya neema uliotujalia katika taifa letu kupitia timu hii pendwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, timu ya Yanga ambayo imetuletea heshima katika nchi yetu. Twakuhimidi kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mtumishi wako, twamuombea umpe maisha marefu, umpe amani. Asante kwa ajili ya busara njema ya kuongoza taifa hili, taifa lenye watu wengi kwa idadi na mitazamo mbalimbali. Umemjalia utulivu na maarifa na ufahamu, lakini kama mama kuitia moyo sana timu hii ambayo imeleta heshima katika nchi yetu. Twaomba kwa ajili yake, umpe afya njema na maisha marefu. Twaomba kwa ajili ya familia yake na watu wa nyumbani kwake. Umbariki yeye na ofisi yake na kazi zake zote, ili tendo lako la baraka liendelee kuonekana katika nchi hii. Baba yangu mpenzi, ninaomba kwa ajili ya viongozi wengine wa serikali wanaoongoza taifa hili pamoja naye, kipekee Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi na watendaji wote wa serikali. Asante kwa ajili ya Mheshimiwa Makamu wa Rais, asante kwa ajili ya Waziri Mkuu wa nchi hii, asante kwa ajili ya Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Twakuhimidi kwa ajili ya Jaji Mkuu wa Mahakama. Baba, uwajaze hekima viongozi hawa, wape maarifa pamoja na wote wanaotumika katika serikali hii. Utupe amani katika nchi yetu, nasi tuwe na amani na kufanya kazi zetu, wala tusipatwe na mabaya. Baba yangu mpenzi, ninakuomba na kukusihi, Mungu unayeishi, unayemiliki na kutawala, uibariki nchi yetu. Asante kwa ajili ya timu ya Yanga. Twaomba kwa ajili ya klabu hii, viongozi wa klabu pamoja na wachezaji wote waliocheza wakafanya mambo ya baraka katika nchi hii. Ninaomba uwaongoze, wapiganie, watunze na nguvu yako ya kimbingu ikae pamoja nao daima. Twaomba kwa ajili ya vijana wote wenye karama na vipawa mbalimbali katika nchi hii, uvikuze na kuviongeza. Na jioni hii ya leo tunakushukuru kwa ajili ya chakula kilichoandaliwa, ukibariki. Na tena tunaomba kwa ajili ya viongozi na watumishi wako wanaotumika katika Ikulu, wafanyakazi wote wa Ikulu ambao wametumika na kuandaa sherehe hii, uwabariki e Bwana. Utubariki sasa na daima, utubariki kuingia na kutoka kwetu.
Asante sana. Naomba sasa nimkaribishe Kaimu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid Alhad. Karibu sana Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala habibihi Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma afina waltuf bina wahfadhna wal muslimin. Ya Rabbal Alamin, tunatanguliza kukushukuru kwa kutuneemesha kukusanyika pahala hapa wakati huu. Haya yote ni katika mipango yako na kadari zako. Tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ulivyotufurahisha kupitia ndugu zetu wa klabu ya Yanga, uendelee kutufurahisha hivi katika maisha yetu yote hapa duniani, na uidumishe furaha hii mpaka siku ya mwisho tutakapokutana na wewe katika hali ambayo kwamba inakuridhi na ina kheri nyingi katika maisha yetu ya kila siku. Ya Rabbal Alamin, tunatanguliza kukuomba katika wakati huu kwa ajili ya mama yetu anayeonyesha moyo wa upendo wenye busara, weledi na hikma na huruma tele, kwa namna ile ile ambayo kwamba umetuelekeza pale linapofanywa jambo zuri, basi watu waliofanya jambo hile washukuriwe, lakini pia kama kuna namna ya kuwapa zawadi na wazawadiwe. Tunakuomba Mwenyezi Mungu umpe moyo huu uendelee mama yetu huyu ambaye kwamba anatuonyesha njia ya upendo, mshikamano na amani pale ambapo kwamba anashtuliwa na anapenda katika kile kinachofanywa katika nafsi yake, hususan katika jamii anayoiongoza, kifike katika namna ambayo kwamba wewe Mwenyezi Mungu inakuridhisha, lakini pia ina kheri na sisi. Mwenyezi Mungu tunakuomba kupitia wizara hii ya michezo na wizara zote ambazo kwamba zinaongoza nchi yetu Kama ambayo kwamba yanaonekana mema kama haya, na nyizara zingine zote ziwe katika namna na mkondo kama huu. Mwenyezi Mungu tunakuomba udumishe amani ya nchi yetu, iendelee kuwa ni kielelezo lakini pia ni kigezo chema katika ulimwengu wote, ili tuendelee kuyafanya haya yanayofanyika kwa namna ile ile ambayo kwamba inakupendeza, lakini nasi inatuweka katika namna nzuri.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mkoa na jiji la Dar es Salaam vyote viko salama sana. Na jambo la pili, Mheshimiwa Rais, tangu tarehe 11 Februari 1935 wakati wa usajili wa klabu hii ya Young Africans, tumeona ukifanya jitihada kubwa sana mpaka hapa tulipofikia. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa kweli Mheshimiwa Rais tunakushukuru mno na tunakushukuru sana kwa heshima hii kubwa ambayo umeendelea kufanya katika masuala ya michezo kwa ujumla wake. Mheshimiwa Rais, sisi tunaamini kwenye AFCON tutashinda na tumekusha kubaliana na Rais wa TFF pamoja na wenzangu kuhakikisha kwamba tutakaa kikao cha pamoja ili kuboresha viwanja vyote vitakavyotumika kwa ajili ya mazoezi. Na baada ya kusema haya, Mheshimiwa Rais, kikao hiki ni chako. Sisi tunakushukuru sana kwa mwaliko huu ambao umetupatia. Ni heshima kubwa sana kwetu na ni heshima kubwa pia kwa klabu hizi zote. Mungu mwema akubariki sana Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Chalamila. Tunaomba radhi, tumethubutu kumsahau Mzee Mpili. Tuendelee na ratiba yetu sasa. Naomba nimkaribishe Rais wa TFF Bwana Wallace Karia kwa salamu.